Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Kwa wajanja wote wakati ndio huu.
Nafikiri nyote ni mara ya kwanza kunifahamu. Naitwa Kiza Mayeye, ni mbunge wa viti maalum mkoa kwa tiketi ya Chama cha Wananchi CUF. Kina mama ngangari, ngangari, vijana ngangari, ngangari, kina baba mpo? Tupo. Asanteni sana. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo tuko hapa ni kwa uwezo wake na sio kwa ujanja wetu. Lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba chama chetu cha CUF kwa muda mrefu na miaka mingi tulikuwa hatuna mwakilishi wa ubunge. Na ndio maana tukaonekana ni chama ambacho wapo ambao mlifikia kutukanwa na kuonekana wehu kwamba sasa nyie mpo ni chama gani? Chama ambacho hamna diwani, hamna mbunge, mpo mpo tu. Lakini naamini Mwenyezi Mungu akasema wakati wenu upo, na sasa ndio wakati wenu, amenileta mimi ili tukijenge chama cha wananchi CUF.
Asante.
Haki. Kwa hiyo ilikuwa ni kiu yangu kubwa ili niweze kufika Mwamgongo. 2015 nilizunguka maeneo mengi, lakini sikuweza kufika mwambao huu wa Ziwa kwa sababu nilikuwa na mimba ya miezi 8. Nikasema ngoja nisubiri kwanza, nikijifungua salama inshallah, iwe nimepata ubunge sijapata, lakini lazima nije niwashukuru kwa sababu mnafanya kazi kwenye mazingira magumu. Hakuna mtu anayelipwa mshahara ndani ya CUF. Mnatoa senti zenu ambazo mngetumia na watoto wenu, lakini mnakijenga chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo mimi niseme asanteni, muendelee na mioyo hiyo na Mwenyezi Mungu awape kila la heri. Kwa hiyo ilipotokea kwamba sasa Mwenyezi Mungu ile tunu na dhahabu mliokuwa mkiisubiri kwa muda mrefu ndani ya chama cha wananchi CUF tumepata, nimetangazwa kuwa mbunge, nikawaambia viongozi wangu wilaya nitakuwa sina shukurani wala fadhila kama sitafika Mwamgongo na vijiji vingine vya mwambao huu. Kwa hiyo nilipomaliza bunge nikamwambia naomba mniandalie ziara. Ziara hii italenga kufungua matawi, lakini pia kukutana na wananchi wangu wa maeneo mbalimbali, wananchi na viongozi wangu wa chama na wananchi wote na wanachama wa chama cha wananchi CUF, tuweze kukaa tuangalie ni jinsi gani sasa tunakikuza chama chetu cha wananchi CUF, lakini hapo hapo ni kero gani ambazo mnazo ili mimi kama mwakilishi wenu niweze kuzipokea na kuweza kuzipeleka mbele ili ziweze kufanyiwa kazi, na zile ambazo nitaweza mimi kama mbunge tutasaidiana kwa kile kidogo, lakini mimi kama mwakilishi wenu ni jukumu langu kwenda kuwasemea. Kero tulizonazo ni nyingi ndani ya mkoa wetu. Mwamgongo mna kero nyingi. Nimetembea, nimekwenda, mnaniona nimechoka sana kwa sababu pia nimeenda wapi? Kiziba, Bugamba. Ilikuwa ni mara ya kwanza kupanda sehemu ndefu kama hii kwa miguu. Lakini hiyo yote ni kwa sababu tumesahaulika barabara mwambao huu. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi nitakapofika bungeni nimeyaona mazingira kwa macho yangu, kiukweli nitakuwa balozi wa kwanza kuisemea mwambao wa Ziwa, Bugamba, Mwamgongo, Mtanga, Kagunga, mpate barabara hii ipige lami. Walau basi hizi kero ambazo zimewatatiza, mmeteseka, huu uchovu ambao nimeupata mimi kwa siku moja na mpaka nasikia homa, nyie ndiyo maisha yenu, basi waweze kuwakumbuka na kuwasaidia barabara. Lakini pia nimeona kwamba usafiri wa ndani ya maji. Mimi nimetumia boti, walikuwa wananitania wanasema mheshimiwa ametumia taxi ya ndani ya maji. Lakini naangalia kwamba mimi ni kwa sababu nimeweza kutoa pesa na kupata ile taxi ya ndani ya maji. Huyu mwananchi ambaye kipato chake ni kidogo anatumia nini? Na kule Kiziba wakaniambia boti likikuacha mpaka kesho.
Mpaka kesho.
Sasa nikajaribu kufikiria mimi kama mama, mwanamke ni mjamzito, ana mimba, ameshindwa kujifungua kawaida, anatakiwa operation Maweni, anakwendaje?
Ndio gharama hizo.
Kwa hiyo ni gharama, na kwa maisha ya mwananchi wa kawaida na hali ya sasa ya uchumi hana. Kwa hiyo tutapoteza wamama wengi, vifo vya wamama na watoto vitaendelea kuwepo. Kwa hiyo mimi kama mwakilishi wenu nitalisimamia hilo kuhakikisha kwamba serikali walau ikumbuke basi boti maalum mwambao huu kwa ajili ya kubeba wamama na wagonjwa wa haraka kwenda Maweni. Kwa hiyo hilo nitalisimamia na naamini inshallah Mwenyezi Mungu atalisaidia, watasikia hii kero muweze kupata hiyo boti. Kiukweli ni changamoto kubwa. Yaani inakuwa kama mmetupwa, yani mmeachwa. Kwa hiyo sisi kwa sababu tumeyaona mazingira na mimi nimeyaona, kila nitakaposimama nitapiga kelele. Huduma za afya, nimefurahi leo waziri, naibu waziri nimesikia anafika hapa. Nilikuwa sijui ziara yake, kama ningejua mapema ningeomba niambatane naye ili nimuonyeshe na maeneo mengine kero za afya jinsi zilivyo. Unakuta kuna hospitali lakini mganga ni mmoja. Huyo huyo anazalisha ni mwanaume, anazalisha mama zetu. Huyo huyo ahudumie watu wote. Kiukweli na yeye ni mwanadamu, atachoka na hataweza kutekeleza. Kwa hiyo lazima tupate waganga, wauguzi wa kutosha katika hospitali zetu. Kwa hiyo leo nikasema nije niongee na nyie, lakini lengo kubwa, kwa sababu nyote mlioko hapa ni wananchi wa chama cha Wananchi CUF, naomba mkawe mabalozi wazuri wa kukikuza chama cha Wananchi CUF ili tupate viongozi wezi wengi, maana sio wezi, namaanisha wengi. CUF hatuna wezi, ndio maana tunasema haki sawa kwa wote. Kwa hiyo tupate viongozi wengi wa chama cha Wananchi CUF kuanzia ngazi ya vitongoji, kuanzia kwenye udiwani, ubunge na hata urais siku moja. Kwa sababu mimi naamini kabisa chama cha Wananchi CUF ni chama makini, ndicho chama pekee ambacho naamini kinaweza kikamkomboa maskini. Ndicho chama pekee ambacho kimebaki kinazingatia misingi na haki za binadamu. Kwa hiyo ninawaomba sana tukijenge chama chetu, chama cha Wananchi CUF. Tupate madiwani, tupate wabunge, tupate wenye viti wa vitongoji, na nikupongeze sana pale kiongozi kwamba unaongoza kwa muda wa miaka 20. Endelea kupiga kazi na Mwenyezi Mungu akupe uhai. Uwe diwani wa kata hii, wa kijiji hiki cha Maweni. Naamini inawezekana. Kwa hiyo tushirikiane, tupambane, tuwe mabalozi wazuri, tukijenge chama cha Wananchi CUF. Na mimi kama kiongozi wenu nitakuwa bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunakijenga chama cha Wananchi CUF. Lakini chama hiki tunakijengaje? Ni kwa yale mazuri ambayo tutayaonyesha kama viongozi wa chama cha Wananchi CUF. Kwa hiyo mkawe mabalozi. Vijana, jishughulisheni na michezo, fanyeni kazi, msikae mitaani na kujihusisha na vitu ambavyo havipendezi katika jamii. Mkawe mfano mzuri ili na wale wengine sasa waige kwamba vijana wa CUF wana tabia nzuri, vijana wa CUF wana vikundi, wanafanya kazi, wanalima, wanafanya biashara ndogo ndogo, na sisi kama viongozi wenu itupe nguvu ya kuja kuwaongezea nguvu na kuwatafutia wadhamini katika biashara na shughuli ambazo mnazifanya. Kwa hiyo nawaomba sana vijana wa CUF mkawe mabalozi wazuri, mkawe kivutio ili vijana wengine waone shughuli mnazozifanya za kujitoa na umaskini na wao waje watuunge katika chama chetu. Lakini kina mama, mnajua jinsi gani sisi ndo tunateseka zaidi. Leo watoto wakikosa chakula nyumbani, baba anaweza akaondoka asubuhi akaenda kutafuta ziwani, mama ndio unabaki na watoto. Kama hakuacha chochote, mama huwezi kusema nisubiri hadi baba atoke huko jezini ndio alete watoto wale. Utapalangana unavyoweza, utatafuta kamuhogo utampa. Kwa hiyo niwaombe kina mama tusiwape mzigo mkubwa kina baba, na sisi tujishughulishe, muwe na vikundi, mfanye kazi, biashara ndogo ndogo ambayo mnahisi kwamba hizi zinaweza zikatutoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Na mimi kama mama, kama mbunge, nitakuwa na nyie bega kwa bega kuhakikisha kwamba kwa kidogo nilicho nacho na waongezea katika mambo yenu ili muweze kufanya nini, kusonga mbele kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine.
Ngoja tutapiga baadaye kidogo, kwenye kikao cha wabunge hapa kwa mgomo.
Haki. Kwa hiyo niwaombe sana kina mama, tuna umoja wetu tunasema Juke, umoja wa kina mama. Kuweni juke, simameni imara, waambizeni kina mama wenzenu uzuri wa chama cha Wananchi CUF, sera za chama cha Wananchi CUF. Naamini ndicho chama pekee ambacho kinaweza kumkomboa mama, ndicho chama pekee kinaweza kumsaidia mama. Kwa hiyo kila mama ajiwekee malengo kwamba tunapokwenda 2020 tunaita 10 kwa 10. Kila mama awe na wanawake wenzie 10 ambao wataingia mgongo wake. Kwa hiyo wewe mama wa CUF lijue hilo kwamba mimi nina deni la watu 10. Naamini wamama wote mlioko hapa na wengine ambao walikuwepo jana leo wameshindwa kwa kazi mbalimbali, kila mtu awe na 10. Ninaamini viongozi tutakao wasimamisha wataweza kuchukua nafasi. Na mnajua kwamba mama, ukimwezesha mama umeikomboa jamii. Lakini mama tuna ushawishi.
Tuna ushawishi kwa baba zetu nyumbani, na tukiamua mama kulibebea bango jambo halishindi. Kwa hiyo ninaomba kina mama muitangaze bendera ya chama cha wananchi CUF tuweze kusonga mbele. Dharau mlizokuwa mkizipata, mnaonekana mnapoteza muda, sasa zimefika mwisho. Tushirikiane na mimi niko pamoja na nyie, tukijenge chama cha wananchi CUF. Lakini niwaombe sana kina baba. Kina baba mtusaidie mlioko hapa, tukijenge chama cha wananchi CUF. Na kukijenga ni kuelezea mazuri ya chama cha wananchi CUF. Kwa sababu tumeona vyama vingi vimepita, vimefanya nini kwa kina baba, vimefanya nini kwa kina mama. Lakini naamini kabisa CUF ni mkombozi. Tukishirikiana vizuri, tukaikuza CUF, tukapata viongozi wengi kuanzia ngazi ya chini mpaka juu, CUF ni chama makini. Na ndio maana hata wengine wanakiogopa kwa sababu wanajua msimamo wa CUF. Na ndio maana leo kuna watu hapa mnatoa senti zenu, mnateseka, mnahangaika, lakini ile senti unasema najenga chama cha wananchi CUF. Ni kwa sababu mna mapenzi ya dhati na mko tayari kukifia chama cha wananchi CUF. Na mimi niko pamoja na nyie tukijenge chama cha wananchi CUF. Haki. Kwa hiyo niseme.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.